Hapa niko na mapacha wawili. Mapacha hao wanapatikana katika soko la kwa Mkumbo. Ni wafanyabiashara wa matunda, mboga pamoja na nyanya na vitu vingi hapa mezani kwao. Katika kuelekea siku ya wanawake duniani hapo kesho tarehe 8, nini maoni yao? Tuwasikilize.
Kwa jina tunaitwa Kinakurwa na Doto. Maoni yetu ya siku ya wanawake duniani, kwanza tunaifurahia. Tukisikia siku ya wanawake duniani, sisi hapa roho zetu zinakuwa na furaha furaha. Pia tuwe na umoja kwa ajili ya kusherehekea hiyo siku yetu ya wanawake duniani.
Sisi kama wanawake tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kututeulia kitu ambacho kinaitwa semina ya wanawake duniani.
Habari ya uzima.
Sijui unaitwa nani mwenzangu?
Kwa jina naitwa Elemina Martin Mtukwao.
Kuelekea siku ya mwanamke duniani hapo kesho tarehe 8, wewe una maoni gani?
Mimi nina maoni, napenda kwanza moja kuwa na siku ya wanawake duniani kwa sababu sijawahi kusikia kwamba siku ya wanaume duniani. Hapana, asilimia kubwa huwa ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo hata mimi
Kujitambua.
Safari ya kujitambua ni kama mtu kutoka steji moja kuelekea steji nyingine. Ina maana mtu ameshakuwa tayari ana uwezo wa kufikiri mambo mbalimbali kama vile uchumi, siasa na mambo mengine ya.
Meza zetu ndio kama hizi mnazoziona. Kwa hiyo naomba uongozi, viongozi, Mheshimiwa Rais Samia atujali, atukumbuke sisi wanawake wa Mpanda Katavi.
Asante sana. Pembeni hapa nikitazama pande hizi hapa namkuta Bonge. Huyu anaitwa Mama Bonge. Mama, unajisikiaje siku ya kesho kwa ajili ya wewe mwanamke? Unaizungumziaje?
Mimi kwa jina naitwa Rehema Moshi. Siku ya kesho ni nzuri sana kwa sisi wanawake. Tunaomba wanawake tushikamane, wanawake tuwe na umoja. Mwingine akiwa amekwama muombe mwanamke mwenzake msaada. Wanawake tupendane. Samia Suluhu tukumbuke sisi wanawake, utuinue kama wanawake wenzako. Tunaifurahia siku ya kesho. Asante.
Asante sana. Kata mpiga.
Tatu.
Mama, kesho ni siku ya wanawake duniani. Leo tunafanya maandalizi kwa ajili ya kuelekea siku rasmi ni kesho tarehe 8 hiyo. Wewe kama mwanamke unajivunia nini kwanza?
Mimi kama mwanamke najivunia kwanza kuwa mwanamke kwa sababu wanawake tunaweza.
Ndio.